Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Morogoro inatarajiwa kuanzisha huduma ya tiba ya mifupa katika kipindi kifupi kijacho, ikiwa ni sehemu ya maboresho yaliyofanyika katika kipindi cha miaka 3 ya uongozi wa awamu ya 6. Mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Daniel Nkungu ameeleza hayo katika mahojiano yake na Daily News Digital akiwa ofisini kwake.
Tumepewa fedha ya kujenga jengo jipya la upasuaji wa mifupa ambalo liko kwenye hatua za mwisho za ukamilikaji wake. Sasa tunachofanya tuna equip vifaa, tunaweka mitambo na fedha za kununua hivyo vifaa tayari tumekwisha kupewa, tayari tumeshaandika oda zetu zimeshakwenda kwa watu wanaotakiwa kutupatia hivi vifaa. Kwa hiyo tunajua ndani ya muda mfupi nako tutaanza kufanya operations za mifupa, kwa sababu hospitali yetu pia iko kwenye eneo ambalo ni la kimkakati, kwa maana ya hizi njia kuu zinazoenda mikoa ya katikati, mikoa ya kusini, lakini pia kuna hii barabara inaenda Dar es Salaam, Pwani. Kwa hiyo barabara wakati mwingine kunatokea changamoto za ajali, na tunapokuwa na huduma za upasuaji hasa unaohusiana na masuala ya maumivu, trauma na orthopedic, zikiimarika hapa, basi wagonjwa wengi wanaweza kupatiwa huduma hapa na waka hata kama itatokea wanahitaji huduma labda kwenye center ambazo ni kubwa zaidi kama Muhimbili, lakini wanafika kule wakiwa tayari wameshapata huduma ya kwanza ambayo inawasaidia kuimarisha afya zao. Lakini pia kwa kiwango kikubwa tumepunguza rufaa za wagonjwa wa mifupa kwenda Muhimbili, kwa sababu pia tayari tumeanza kufanya hizo operation kidogo kidogo, wakati tunaendelea kumalizia hiyo theater yetu ya mifupa ambayo tumepewa fedha na Mheshimiwa Rais.
Dr. Nkungu pia anaeleza baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika kipindi hiki cha miaka 3.
Ndani ya miaka hii mitatu tumeona hospitali ikipata vifaa vikubwa kama CT scan ambavyo havikuwahi kuwepo kwenye hii hospitali, lakini pia tumeboresha miundombinu ya utoaji wa huduma kwa wagonjwa mahututi. Tulikuwa na vitanda vinne tu kabla ya miaka mitatu ya Mheshimiwa mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa hivi hospitali yetu ina uwezo wa kuwa na vitanda vya watu wazima zaidi ya 16, lakini vya watoto wachanga kwa maana ya watoto chini ya umri wa mwezi mmoja tuna vitanda 20, na watoto wa kawaida wale watoto wa chini ya miaka 5 vitanda vya wagonjwa mahututi tunavyo vitanda kama 8. Kwa ni ongezeko kubwa sana, lakini pia vitanda vyote hivi vina mitambo ya kuwasaidia kutoa huduma kwa maana ya patient monitors, tuna ventilators, hadi mpaka defibrillators tunazo, infusion pumps, vein finders. Haya mambo yote hayakuwepo, ilikuwa ni kama historia au ndoto. Maabara zetu zimeimarika sana, zinafanya vipimo. Sisi kwa maabara yetu tunafanya vipimo zaidi ya 166 ambavyo tunaweza tunavifanya kama routine. Lakini pia tuna ultrasound kwenye maeneo mengi sana. Kwenye jengo la dharura tunayo ultrasound, kwenye jengo la mionzi na picha tuna ultrasound mbili zinafanya kazi kule, lakini pia kwenye jengo la wagonjwa mahututi nako kuna ultrasound. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vyote hivi vimekuja baada ya kuimarishwa kwa upatikanaji wa vifaa tiba, mitambo na vifaa.
Mkuu wa kitengo cha wagonjwa mahututi Grace Masawe na mkuu wa kitengo cha watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wao Dr. Hawa Ngasongwa wanaungana na mganga mfawidhi kuelezea maboresho yaliyofanyika.
Tumeweza kupata jengo jipya la ICU, ni jengo zuri, mazingira ya kazi ni mazuri, lakini vile vile tuna vifaa vya kisasa. Mfano kama hii hapa, hii ni mashine ya kusaidia wagonjwa kupumua. Zamani hatukuwa nayo, lakini sasa hivi tunayo. Lakini hata hivyo, kipindi cha nyuma damu tunazopata maabara zilikuwa zinakuwa za baridi, lakini sasa hivi tuna hii mashine inaitwa blood warmer, ambapo tukitoka tu maabara tunaizungushia hapa, damu inakuwa imepata ile joto ambayo ni sawa na joto la mwili wa mgonjwa, tunamwekea damu kwa urahisi.
Humu tunahudumia watoto kuanzia wa umri 0, siku 0 mpaka siku 28, wale ambao wanahitaji maalum, ambao wamezaliwa na mama zao na matatizo mbalimbali ambayo yanahitaji huduma mahitaji maalum, ambao kwa Kiingereza au kwa kitaalamu tunatumia neno neonatal ICU. Na tuna chumba kingine cha pili ambao wako watoto wakubwa zaidi, kuanzia mwezi mmoja mpaka chini ya umri wa miaka 14. Tunahudumia na yenyewe ni ICU. Katika hii wodi au katika hiki chumba tuna mashine mbalimbali ambazo zinaweza zikasupport hao watoto wenye uhitaji. Tangia tumeweza kutoa hii huduma, naweza kusema kwa huu mwaka tumehudumia zaidi watoto 7,000 na tumeweza kupunguza vifo kwa karibia 15%.
Vya watoto wachanga wanaozaliwa kuanzia umri wa miaka wa siku mpaka wa siku 28. Lengo letu tufike mpaka 50% kupunguza vifo kama lengo la wizara, lakini tunajua ni intervention nyingi nyingi ndio tunaweza tukafikia kwenye level hiyo. Ila kwa sasa tulikuwa tuna vifo mpaka 30% mpaka 40, lakini kwa sasa tunapata tu katika wazaliwa wote kama nilivyokuambia, kwa mwaka tunahudumia watoto zaidi ya 7,000 kwenye ile jengo la watoto wachanga, lakini vifo vinakuwa labda asilimia 15 mpaka 20, lakini zamani ilikuwa ni zaidi ya hapo.
Maboresho mengine yaliyofikiwa ni uanzishwaji wa kiwanda cha kuchakata hewa ya oksijeni na tiba ya CT scan.
Hii plant yetu ina faida sana kwetu, maana tayari kama 50% tumefikia kwenye hospitali nzima. Kuna wodi kama 8 tayari zinatumia oksijeni, na sasa hivi bado tupo kwenye mchakato wa kuendelea tena kuongeza. Kwa hizo wodi ambazo zimebaki tumalizie wanao wapate mfumo huu wa oxygen plant. Kwa sasa hivi tunaonyesha kwamba tumefikia pazuri sana. Tunashukuru sana uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hapa tulipofikia.
Uwepo wa hii mashine ya CT scan imesaidia sana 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 na imefanya mpaka hata huduma kwa ujumla ndani ya hospitali zimeboreshwa na zimeimarika zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa hii ambalo wamelifanya, ni jambo kubwa sana, kwani huduma hii ya CT scan kwa mkoa huu iko hapa tu hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro, haiko sehemu nyingine. Kwa hiyo mkoa mzima una wilaya zaidi ya 6, huduma zote, huduma za CT scan zinapatikana hapa tu. Kwa hiyo usumbufu umepungua sana kwa wagonjwa wengi ambao walikuwa wanapata huduma, wanafuata huduma mbali zaidi. Na kwa kipindi hiki chote cha hii miaka ambayo mashine imeletwa, tumeweza kuhudumia wagonjwa zaidi ya 1500. Na hawa wagonjwa bila kuwepo kwa hii mashine walitakiwa wafuate hii huduma Muhimbili au Mloganzila au Benjamin Mkapa, lakini wamepata huduma hii hapa hapa Morogoro.
Kutoka Morogoro, mimi ni Praxeda Mtani, Daily News Digital.